Kwa bunge tumeshirikiana na wewe juu ya mambo ya kahawa. Watu wa Gichugu, watu wa Kirinyaga ni wakulima wa kahawa, ni wakulima wa majani chai. Tushakubaliana ya kwamba wawa wakulima kuna ile pesa yao ilitengwa kando ya minimum guaranteed returns, na hii pesa tunataka ifikie mkulima, na ndio sababu tumeshirikiana na mheshimiwa wenu kuuliza swali pale parliament, ndio tuulize hii pesa ya wakulima wa kahawa itaingia kwa mifuko ya mkulima siku gani? Na mimi najua tukishirikiana na mheshimiwa Gichimu tusukume, hawa wakulima watapata pesa yao, na nyinyi watu wa Gichugu mtakuwa na pesa mfukoni. Si mnajua serikali ya William Ruto ni ya pesa mfukoni, so tunataka kumpatia support ndio mpate hiyo pesa. Na pia nikubaliane na mheshimiwa, hawa watu wa KTDA hatutaki walete ukora kwa kazi ya mkulima. Pesa ya mkulima ifike kwa mkulima. Kama mlienda huko mkaweka makesi bila kuconsult mkulima, pia msikate pesa bila kuconsult mkulima. Tuko pamoja? So, kama wanataka kukata, kwanza wakuulize kama ukubali yako ikatwe ama isikatwe. Lakini pesa yako isikatwe wewe mkulima kama waliincur expenses ambazo hazikupitishwa na mkulima. Tunafanya kazi serikali, kuna kitu tunaita public participation. You must involve the people in every decision you are making as a leader or a corporate leader. Lazima uinvolve farmer. Huwezi ukaenda kutumia pesa ya mkulima vile unataka, kwa sababu wewe ni manager ama ni MD.
Asante sana kwa sababu pia ulileta swali pale mbunge la kuuliza pesa ya kahawa ile ya guaranteed minimum return, na sisi tutaiangazia kwa sababu mimi niko kwa hiyo committee ya Trade, Industry na Cooperatives, na niliingia pale kwa cooperatives kusudi ndio niwe naangazia nafuatilia mambo ya wakulima wa kahawa kwa sababu ndio wengi hapa Gichugu. Kwa hiyo wacha nifike hapo na niseme pia kwa majani chai, wale watu walikuwa wanafikiri pesa ya wakulima wa majani chai italipa mawakili ambao KTDA ilipeleka ama KTDA ilitumia kwenda kotini. Niseme wazi, hakuna pesa hata nduru moja ya mkulima wa majani chai itatumiwa kulipa ndeni ya wakili, kwa sababu hawakuwa wameambia KTDA iende kotini, walienda kwa hiari yao. Wajue mahali watatoa pesa, lakini kwa hesabu za mkulima mwisho wa mwaka hatutaki kuona ati kuna pesa ililipa wakili, kwa sababu hao hawakusema wakili wa KTDA aende kotini akapigane na mkulima. Kwa hivyo nitasimama na mkulima na hakuna pesa hata moja. Mimi nikiwa wakili pia na MP wa Gichugu nitafuatilia Kimunye na Thumaita na factory zote za Zone 5 ambapo Kirinyaga tuko na factory 5.